Katika taarifa za kusikitisha, mtoto amefariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika mtaa wa Pipeline maeneo ya Embakasi hapa jijini Nairobi. Haijajulikana wazi sababu ya maafisa wa polisi kufanya hivyo, lakini watu wawili pia walijeruhiwa katika tukio hilo. Wanasiasa ambao walioenda kuifariji familia iliyoathirika walikashifu maafisa wa polisi. Hadi tukienda hewani hivi sasa, mwenyeji ama wenyeji wa eneo hilo walikuwa wameapa kuwa hawangeruhusu maiti ya mtoto huyo kuchukuliwa na maafisa wa polisi bila maelezo ya kuridhisha.
Tulikuwa tumekaa pale, makara wawili wakapita kwa nduthi wakishoot, nduthi mbili wakishoot live. Wakafika pale wakashoot, tena wakafika pale kwa kona nyingine wakashoot. So kuna msee alitoka hivi akasema mtu yeye ameshutiwa. Akasema tufuate wa makara, kuwafuata tukawafikia. Tukauliza mbona mmeshutiwa watoto, wanaambia, wakatuambia tupande nduthi twende nao. Sisi tukamwambia sasa tupande nduthi twende nao aje? Sisi twende hapo tuulize huyu mtoto mmemshutia nini? Kisha tukakosa backup, tulikuwa wasee wawili. Tukakosa backup, wakapanda nduthi wakaenda wakatuacha hapo. Tukajaribu kuwafuata wakaenda.
Nikashangaa wameshutiwa na niliwaambia wasikanyange chini, walikuwa wanacheza tu kwa plot ndani. Mimi kukuja nikapata mtoto wangu, hata sikuwa najua ni mtoto wa nani. Mimi niambiwa kuna mtoto ameshutiwa hapo.
Sasa mtoto alikuwa amesimama kwa balcony, si ati alikuwa mmoja, walikuwa watoto wengi. Sasa vile risasi ilitoka chini, sasa mtoto alishikwa na risasi. Ikapita juu imemgonga kichwa, ikapita through ikaenda kugonga yule mama mwenye alikuwa na yeye mpaka kwa mguu hata yeye. Sasa hivyo ndio mtoto wangu amekufa. Na mtoto wangu nilikuwa nampenda, ni wa miaka 7 na alikuwa class 2, alikuwa anaenda class 3. Na mwenye ameua mtoto wangu, askari mwenye ameua mtoto wangu, nampea Mungu.
Of course it is political. In my area, hata ukipiga hapo nje, there was no violence. There was no resistance. It is in Embakasi East. This is Embakasi South. How can innocent people be brutalized? How can a young boy be killed? The police have to answer this.